Baada ya saa moja huku nikiwa katika gari yangu nimesinzia, mara nikasikia kioo cha gari langu kikigongwa. Nilipoyafumbua macho yangu na kumwangalia mgongaji, alikuwa ni Mudi. Uso wake ulikuwa kwenye mshangao mkubwa. Kwanza hakunijua mimi nilikuwa nani. Nikakishusha kioo. Mudi, mambo vipi? Nilimsalimia huku nikimuonyesha tabasamu pana. Poa, alinijibu huku uso wake ukiwa kwenye maswali mengi. Unanikumbuka? Hapana, wewe unanijua? Alinijibu na kunitupia maswali. Jamani mpenzi, kweli unikumbuki? Nilimuuliza huku nikimfungulia mlango na kumtaka aingie. Akaingia. Alionekana akijistukia sana. Alikuwa mchafu wa mavazi. Mavazi yake yalikuwa yamechakaa sana. Humo bado alikuwa na maswali mengi mno. Mimi nilikuwa ni nani na kwa nini nilimuita ndani ya gari yangu? Hapo ndipo nikamweleza wazi kwamba mimi nilikuwa ni Zakia, mwanamke yule miezi kadhaa iliyopita ambaye nilikuwa na safari ya kwenda Dar es Salaam. Zakia, ni wewe? Aliniuliza huku akinishangaa. Ndiyo, nimeona nije nikusalimie. Imekuwaje tena? Nini jamani, kuwa hivyo? Nilikwambia na kwenda Dar es Salaam kutafuta utajiri. Si unaona nimeupata? Nilimwambia huku nikitoa tabasamu. Alibaki akinishangaa. Sikutaka kujali sana. Nilimwambia kwamba siku hiyo nilikuwa mgeni wake, nilitaka kulala naye. Kumbuka alinisaidia nauli 50,000. Nilitaka nimlipe, sio fedha, bali kumpa mapenzi motomoto ambayo asingeweza kuyasahau maisha yake yote. Tukaondoka na kuelekea katika hoteli moja iliyokuwepo hapo Ifakara. Nikachukua chumba na kuingia chumbani. Tulipofika akakaa kitandani, akavua nguo, akaenda bafuni. Ila aliporudi nikashangaa sana. Hakuwa yule Mudi niliyomfahamu. Alibadilika na kuwa mmoja ya maiti nilizowahi kufanya nazo mapenzi. Maiti iliyojaa damu, ambayo nguo zake zote zilionyesha kwamba alipata ajali. Nilishtuka mno. Kuna nini mpenzi? Aliniuliza swali hilo. Hapo hapo nikamuona akibadilika na kuwa Mudi. Kiukweli nilichanganyikiwa. Nilichanganyikiwa mno. Nilitetemeka mwili mzima na kuuhisi mwili wangu kama umepigwa shoti fulani ya umeme. Mudi akanisogelea na akanitupa kitandani na kutulia juu yangu. Nilibaki nikimwangalia kwa macho yenye kulembua. Tayari nilianza kuingia katika ulimwengu mwingine kabisa wa mahaba. Unanukia vizuri mpenzi, aliniambia ghafla. Nikashtuka. Maneno kama hayo niliambiwa na maiti ile ya kule makaburini, na maneno yale yale pia ndiyo aliyoyazungumza Mudi karibu kabisa na masikio yangu. Nashukuru, nilijibu huku nikiachia tabasamu pana lenye hofu. Umetafuta sana utajiri, hakika utakuwa zaidi ya hapa. Mnachokitaka ni wewe kuwa mpenzi wangu milele, alisema Mudi. Kiukweli alinichanganya sana. Hapo hapo nikamuona akitoka katika sura ya Mudi na kurudi katika sura ya moja ya maiti niliyowahi kufanya nayo mapenzi mochwali. Hakika ilinitisha mno. Nikataka nijitoe pale kitandani, akanikandamiza zaidi. Nikahisi kifua kikianza kubana na pumzi kuanza kukata. Bado macho yangu yalikuwa yakiiona maiti juu yangu. Ilikuwa imekandamiza vilivyo pale nilipolala. Sikumuona Mudi tena, niliona maiti ile. Nilijitahidi kujitoa kutoka hapo kitandani, lakini nilishindwa kabisa. Nilianza kuhema juu juu. Na kuna wakati pia nilihisi kama ningekufa kwa sababu nilibanwa sana kiasi kwamba nguvu zikaanza kuniishia mwilini mwangu. Wakati sura ile ikiendelea kuwa ya hiyo maiti, ghafla ikabadilika na kuwa sura ya Mudi. Nilishangaa mno. Hata kule kubanwa kote kukatoka.
Kuna nini? Aliuliza Mudi huku akiniangalia usoni. Hakuna kitu Mudi, nilijibu huku nikionekana kuwa na hofu kubwa usoni mwangu. Hapana, kutakuwa na tatizo. Kuna nini? Aliniuliza Mudi huku akiwa amenikazia macho. Ni kweli kulikuwa na tatizo, lakini sikutaka kumwambia, najua hakuwa anafahamu lolote lile. Niliiona maiti, lakini kama ningemwambia kuwa nimeiona maiti badala ya kumwona yeye angejifikiriaje? Nilijaribu kumwambia kwamba hakukuwa na tatizo lolote, angeendelea kama kawaida yake. Tulifanya mapenzi siku hiyo. Sikutaka kuondoka. Nilala na Mudi hotelini hapo huku usiku mzima nikiota ndoto za ajabu sana. Mara naota nakimbizwa katika makaburi, mara naota nakimbizwa na watu waliovalia mashuka meupe, mara nachukuliwa na kupelekwa mochwari kisha kuingizwa katika masanduku ya kuhifadhia maiti. Hayo yote nilikuwa nikiyaota usiku ule. Mpaka tunaamka asubuhi niliota ndoto mbili, zote zilikuwa za kutisha mno. Sikujua kwa nini ilikuwa hivyo. Nilitamani nipate majibu juu ya ndoto zile, kwamba kwa nini kipindi cha nyuma sikuwa naota ndoto mbaya, ila kipindi hicho zilikuwa zikija kwa sana. Sikutaka kujali, japokuwa moyo wangu ulikuwa na hofu kubwa. Asubuhi hiyo tukanywa chai na nilimwambia Mudi kwamba ningeondoka kuelekea katika kijiji chetu cha Mbingu. Ni lazima niondoke mpenzi, nilimwambia kwa sauti ndogo. Ilikuwa kama saa 4 hivi asubuhi. Sawa, ila ningependa niendelee kuwa na wewe. Ila haina jinsi, kwenda kuwaona wazazi ni jambo la msingi sana, aliniambia kwa unyonge ambao ulinionyesha kwamba hata yeye pia hakupenda kabisa kuniona nikiondoka. Hakukuwa na jinsi, ilikuwa ni lazima niondoke kuendelea na safari yangu. Tulipoagana na kwenda ndani ya gari yangu, nikatulia. Nikauegemea usukani na kuanza kufikiria kile kilichokuwa kikiendelea katika maisha yangu. Tatizo nini tena? Nilijiuliza, lakini sikupata jibu. Sikutaka kubaki mahala hapo. Nikaondoka na kuendelea na safari yangu. Njiani sikuwa na furaha hata kidogo. Nikiwa nimebakiza kilomita 10 kabla ya kufika jijini kwetu, nilishangaa kuona gari langu likipunguza mwendo na kisha kusimama pembezoni mwa barabara. Nilishangaa. Gari hilo halikuwa bovu. Kulikuwa na mafuta ya kutosha. Sasa kwa nini nilipunguza mwendo na kisha kujizima? Nilibaki nikijiuliza sana, lakini hata kabla sijapata jibu, nilisikia sauti ya mtu ikiniambia niangalie nyuma, kwani kulikuwa na kitu. Haraka haraka nikayapeleka macho yangu katika siti za nyuma. Nilichokiona ni box dogo likiwa limefungwa vizuri kabisa. Kwanza nikashtuka. Sikujua ni nani aliweka box hilo na ndani kulikuwa na nini. Niliamini ya kukuwa na mtu aliyekuwa na uwezo wa kufungua mlango wa gari langu na kisha kuingia ndani, kwa sababu ufunguo nilikuwa nao mimi. Sasa nani alidiriki kufungua mlango na kuliweka boksi hilo? Kwa kweli nilikosa majibu. Nikatoka hapo mbele na kuelekea nyuma. Boksi ile liliandikwa jina langu kwa juu. Nilikuwa na hofu kubwa, lakini nilitakiwa kufungua. Ilikuwa ni lazima nijue ndani kulikuwa na nini. Kwa nini nilikuwa ndani ya gari langu? Maswali hayo yote nilihitaji kuyajua baada ya kufungua boksi lile. Wakati nimelichukua boksi hilo, cha kushangaza kabisa, mapigo yangu ya moyo yakaanza kudunda kwa nguvu mno. Kijasho chembamba kikaanza kunitiririka. Sikujua sababu ya kuwa kwenye hali hiyo. Nakumbuka hapo ilikuwa ni porini. Nilizungukwa na miti kila kona.